Mzito, uwe na uadilifu wa kutosha ili uweze kukamilisha yale majukumu ambayo uliopewa. Na mimi nashukuru, manake mpaka nafika kuwa naondoka, nilivyowashtukiza kwa mimi na staafu, wenyewe walishtuka na wakasema sasa nani atakamata nafasi?
Wafanyakazi wa ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali wametakiwa kufanya kazi kwa kuzingatia misingi ya utumishi ili kufanya kazi kwa ufanisi. Akizungumza katika hafla ya kuwaaga wastaafu wa ofisi hiyo, mkuu wa idara ya takwimu za kijamii Bi Khadija Khamis amesema kufanya hivyo kutasaidia kuongeza mafanikio katika taasisi hiyo.
Kwa hivyo leo tumewaita hapa wenzetu kuwaaga kikazi. Nasema kuaga kikazi kwa maana mambo mengine yote tutakuwa pamoja kama kawaida. Nafikiri kikazi ndio tutakuwa kidogo tuko mbali. Kuaga kikazi, kwa hivyo tunashukuru kwa muda mliofanya kazi wote tulikuwepo hapa pamoja kwa kushirikiana vizuri. Shukuru kwa muda ambao tumeshirikiana vizuri. Takwimu tunajua ni changamoto, lakini hivyo hivyo zilikuwa zinapatikana kwa wakati alhamdulillah, na tulikuwa tunafanikisha economic survey yetu kwa wakati. Hakuna muda ambao ulipita tukawa hatujakamilisha data zetu.
Mkuu wa idara za takwimu za kiuchumi Abdul Ramadhan amewaomba wastaafu hao kuendelea kushirikiana na idara hiyo pindi watakapohitaji michango na mawazo yao katika kuiletea maendeleo taasisi yao.
Wameondoka, lakini wametuachia hazina kubwa, tunataka tuienzi. Na panapo kama alivyosema Bi Khadija, hatunawaga rasmi tu leo, lakini bado tunaendelea kuwa nao. Na sisi tunapokwama wazee wetu wapo. Safari njema, maisha mema. Na kwa kuwa narejea tena ile kauli ya Bi Khadija, tutakuwa nao pamoja.
Nao wastaafu hao wamewataka watendaji kuweka mbele uzalendo kwa kufanya kazi bila kusimamiwa pamoja na kuongeza uwajibikaji.
Uzalendo ni kitu muhimu kwanza hilo. Kwa hivyo vijana mliokuwepo, tutizame kitu nini uzalendo. Sisi tulikuwa tunafanya kazi kwa kujituma zaidi, na wakati ule maisha ndio tulikuwa ndio hivyo. Gari takwimu tulikuwa hatuna gari kama sasa hivi, lakini tulikuwa tunafanya kazi. Mtu anaweza kaamka huko akasema, ah, mimi napitia pale fulani huko, anaenda kukushana takwimu kisha anakuja zake ofisini, na tulikuwa tunaaminiwa. Kwa hivyo uzalendo ni kitu muhimu.
Kazi na wenzio mpaka ukafika ukaambiwa unastaafu, na baadaye ukapata kusherekea au kuwa na wenzio kuwaaga namna hii, kwa kweli ni jambo la kushukuru sana, kwa sababu kazi ni sehemu nzito, ina mabonde, ina milima, ina mambo mengi. Na hata ukisha ukafika kustaafu ukaambiwa umemaliza ile shughuli, basi wewe ni kushukuru sana. Na mimi leo nashukuru sana kuitwa mstaafu. Najua naondoka kwenye kazi, kuna ambao tulokwazana, lakini tulikwazana kikazi kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi, kila mtu anatarajia ile kazi ionekane kuwa inafanyika na inakuwa na maadili kama inavyotakiwa.
Kama wewe umemkaribisha mtu akapata cheo, ndio riski yake kupanda cheo, wewe uliomsomesha pale ukawa uko pale. Hilo la kushukuru Mungu ndivyo alivyokupangia. Muhimu kinaa cha roho. Ukisha kinai roho yako hupati shida popote pale.